Tawanye unione kwamba mimi nishavuruga, mimi chizi, mimi milembe nimetoka juzi. Yaani inawezekana mama mtu wangu mimi kaniweka mjini, sasa hivi mimi nahangaika, wewe unakula maisha. Sasa subiri. Mwana kama mfulani hivi. Aya.
Ya nini mie?
Geta hii ndio hapa.
Ya nini mie nimeachia?
Sasa hivi sicheki na mtu yoyote, sicheki na nyani yoyote. Sasa hivi ni ubaya ubwela tu.
Biashara nauza chupi za watoto na wakubwa, mia mia nauza.
Gari unauza shilingi ngapi?
Na gari kama ukilipenda nalo nauza 10,000. Ukinipa inatosha. Na shida nayo nataka nikafungue biashara ya duka la jumla huko.
Sasa sikia. Kanisubirie pale nakuletea hela sasa hivi.
Kweli usinifelishe na shida nayo.
Hamna, usijali wewe, nenda nisubirie pale, mimi nakufuatia hela afu nakuja. Sawa? Jamani. Hichi kijiji chetu kinaelekea wapi? Kijana huyu alikuwa mzima kabisa, jamani, ameshamfanya chizi, yani ajielewi. Afanye vitu vya ajabu. Kwa Mungu mengi. Mungu Baba, tusaidie.
Walisema mbio za sakafuni huishia ukingoni. Wadomi, si ulikuwa rafiki yangu wewe? Lakini kumbe unashirikiana na wachawi, unatumikishwa na mzee Machaga. Mlitaka kuniua, lakini sijafa. Saladini alikuja kunisaidia, mpango wenu ukafeli. Sasa nakuchukua ukatueleze ukweli.
We. He? Mbona spidi kama hivyo unaingia kwenye miji ya watu hata bila hodi? Kulikoni? Kulikoni babu?
Poa baria eh. Mwanangu huku nilikotoka huku yani una majini kabisa hivi live majini, yani majini kama unavyojua majini.
Umekumbwa na nini ndugu yangu? Mbona sikuelewi? Nyosha maelezo basi.
Sikiliza nikupange baria. Huku kuna kijamaa fulani hivi kishoti yani kipo level hii hapa umeona? Wakati mimi nikikuta kwa mama mtu wangu umeona? Katika kukipanga kwenye moja na mbili naona kaka kinanijibu shiti, nikasema sikubali. Bali mimi nikaondoka kinyonge, nikamwambia tufanyaje? Tutakutana. Umeona nikaingia zangu mageto. Sijui unasoma baria? Eh. Nikaingia zangu mageto nikachukua nini? Shoka. Nikasema hichi kitu nacho mimi na chenyewe nakikatakata yani vipande hivi. Bahati nzuri nikakigumia mtaani. Nikasema sasa hapa ndio fursa nzuri. Nikakikamata. Ukipangilia ndombola bado kinanijibu nini? Misondo ambayo sielewi. Nikasema unajikuta nunda. Si nichukue shoka nikikata hivi. Kupeleka hivi kageuka kwa mjiti. Mwanangu.
Wewe ulikuwa unamkata na shoka.
Yaani lengo ni kiue. Unacheza mwanangu mapenzi mchezo. Mama mtu wangu mimi kijitu kama hivi kimiliki unachukuliaje?
Mbona umekimbia umeacha shuka lako?
Baba, hilo shoka sio langu. Hilo shoka sio langu. Wewe kwa hiyo baki nalo tu mwanangu, umeelewa?
Chukua shuka lako leo nimekuletea.
Ah, mwanangu hilo shoka silitaki.
Chukua.
Ah, wewe.
Nisikilize, uko salama. Waliotaka kukubeba na kwenda kukutumikisha nimewazidi. Hakuna kenge wala nguchiro yeyote atakaye kuchukua katika mikono yangu, ila nakuomba na nakuonya usiondoke nyumbani kwangu kwenda sehemu yoyote bila mimi kukupa ruhusa. Tumeelewana? Utakaa hapa kwangu kuanzia leo. Mwache dada yako aishi peke yake nyumbani, wewe utakaa hapa nyumbani kwangu. Tumeelewana? Ole wako utoke hapa nyumbani bila ruhusa yangu. Kuwa na amani.
Oh, odi. Oh, odi.
Karibu. Kulikoni?
Naomba mama maji ya kunywa.
Hivyo mganga makofi una akili gani? Yaani yote ulionifanyia maana itosheki umekuja hadi nyumbani. Eh? Hivyo unajikuta nani? Umeniulia mdogo wangu, alafu bado umeona itoshi, umenifuata na mimi nyumbani, si ndio? Mbona unajitafutia matatizo wewe? Sikiliza nikwambie. Siku zote kinachoteketeza mshumaa sio moto unaowaka juu yake, bali ni uzi ulioko ndani yake. Na wewe ujinga wako ndio unaokusumbua. Yaani yote ulionifanyia bado hujatosheka tu, bado unaendelea kunifuatafuata. Eti maji ya kunywa, maji ya kunywa. Huko kwetu tulikotoka hujaona visima nyumbani kwako hamna maji.
Sio mimi nilikukuuza mama Machaga ndo alikupa dawa.
Acha maigizo, Machaga wa nyoko. Yaani umeniulia mdogo wangu afu unakuja kunielezea upuuzi. Sikiliza, mimi sio mtoto mdogo. Na akili zangu najielewa vizuri. Sasa iko hivi.
Shika njia uliokuja nayo, tembea. Kama hutaki matatizo, naomba ondoke nyumbani kwetu. Ondoka, nimekwambia ondoka. Vipi?
Ni sasa nisaidie tu kidogo kidogo.
Sasa endelea kusimama hapo. Si unataka maji? Ngoja nikuletee maji. Oa. Unaondoka uondoke? Ondoka babu au? Oa. Endelea kujichanganya hivyo hivyo. Sasa sijui watu wengine wachawi. Yaani umewanga huko umeshindwa hadi unanifuata mpaka nyumbani. Sasa endelea kujichanganya. Wewe nitakachokufanyia.
Kulikoni ndugu yangu eh? Sauti. Hebu kaa chini kwanza. Wewe bwana. Eh? Vipi baba, mbona yeye kama hivyo ndio tunashtuana saa hizi ndugu yangu eh? Nini tena?
Wa Kizibo. Umepona?
Tangu lini Kisauti kakwambia mimi naumwa mpaka leo unashangaa hapa?
Bosi ulikuwa unaumwa wewe. Umepona? Wewe ulikuwa unaumwa mwanangu kabisa unatembea hivi. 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 Sio wewe Kizibo.
Kisauti, mwanangu hizo bangi wewe sasa hivi zinakupeleka puta ujue. Achana nazo mwana, mume wako sasa hivi nishaziacha ujue. Nakwambiaje? Naomba unieleze kinachokukimbiza huko pako unakuja wangu sasa hizi kitu gani?
Hodi didi. Hodi. Hodi didi. Hodi. Hodi. Matata. Machaga. Matata tata. Machaga. Matata tata. Machaga.
Ndiko hapa. Karibu kae. Mganga Makofi. Mbona unaonekana kama mtu ambaye umechoka sana? Eh? Unaonekana umetembea sana alafu umevaa mavazi ya kazi. Umepatwa na nini mganga Makofi?
Mimi. Mizimu inanitetetete. Inanitesa.
Inaonekana labda mimi nimepaga sana lakini iko hivi mwanangu Kizibo. Huko hivi kuna kishotiki na nikimbiza ujue. Yaani nikimbiza hatari yani.
Kishoti?
Ndio mwanangu, ila sema nini? Ni story ndefu. Yaani kile jamaa
Oh, vipi bwana? Nimekukimbiza umbali mrefu. Chukua shoka yako hii hapa nimekuletea. Chukua shoka yako bwana.
Nimekuja kukuomba sehemu nikae kidogo kidogo baba mpaka nitakaposameheana mimi na mizimu.
Nisikilize mganga Makofi. Msaada pekee ambao naweza kukupa mimi ni pole. Sina msaada mwingine naweza kukusaidia wewe. Kumbuka mganga Makofi, nimekuwa nikikutumia kwa sababu ulikuwa na cheo chako cha uganga. Kama unavyoniambia, mizimu tayari wameshakuvua cheo, wamekunyang'anya kila kitu. Sasa hivi hapo ulipo ni mweupe tu. Kwa hiyo sina msaada mwingine wa kukusaidia wewe. Labda nikwambie tu, ondoka hapa kwangu. Na sihitaji mahusiano mengine mimi na wewe. Sihitaji urafiki kabisa mimi na wewe. Ondoka katafute msaada sehemu nyingine. Naomba unyanyuke ondoke hapa kwangu.
Shukurani ya pupupu ya punda ni mama mateke. Ukumbuki nilikuwa na kufanyia kazi zako. Sasa sawa, naondoka.
Ondoka kabisa na usirudie kunipiga kofi tena. Shenzi wewe. Yaani hapa kwangu nisikuone. Pumbavu wewe. Mizimu ya kina nani? Na mimi na mizimu yangu. Ondoka na wewe.
Ulimwengu shujaa, dunia hadaa, huwezi kuikataa. Kisasi ndani ya moyo kimekaa, asila nazo chuki zimejaa, kizuia nafsi na kataa, yani nawaza kufanya mauaji. Hata ujitoe vipi kwa binadamu asiyekuwa na upendo ni kazi bure. Hata ufanye mangapi, mwisho wako wewe kwa udongo, ufanye msukule. Ila tu mama wa kambo kambo waliona shetani, maana walitangulia wao. Mauaji ya kikatili, dharau nazo kejeli, chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha.
Niko hapa. Najua unanitafuta mimi. Fanya ulichodhamiria kuja kufanya hapa kwangu. Shenzi wewe. Mbona umekimbia sasa? Nimesha kulamba.
Tusaidie, tunaomba msaada. Mganga Makofi tusaidie.
Mganga Makofi.
Chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha.